Katika taarifa hiyo. Na tuelekee mkoani Tabora. Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM UWT mkoa wa Tabora wamempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kukipa heshima chama na kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi. Wanawake hao wamesema kasi kubwa ya Rais Magufuli katika kutekeleza ahadi zake ikiwemo ya elimu bure imerudisha imani ya Watanzania kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anaripoti kutoka Tabora.
Mkoa ambaye pia ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Tabora, Mwanne Mchemba, amesema kasi ya Rais John Magufuli katika kutekeleza ahadi zake inapaswa kuunga mkono na kila Mtanzania mpenda maendeleo.
Tunachukua nafasi hii kumuunga mkono kwa kazi aliyoianza kwa kukipa heshima Chama cha Mapinduzi. UWT kama mkoa imejipanga kumuunga mkono kwa utekelezaji wa ilani zake alizoahidi wakati wa uchaguzi. Lakini si hilo tu, wakina mama mmeona ahadi yake ya elimu bure ni ilani aliitoa kila akisimama, lakini waathirika wakubwa walikuwa ni wakina mama kwa kushindwa kuwapeleka watoto shuleni kwa ajili ya michango mbalimbali. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo sisi tumeguswa, tunaomba asirudi nyuma, aendelee ili heshima ya Chama cha Mapinduzi irudi kwenye mstari wake.
Naye katibu wa CCM wa mkoa wa Tabora, Janat Kayanda, amewataka wanawake hao kuvunja makundi yao ya kisiasa yaliyotokana na uchaguzi mkuu uliopita na sasa waungane kujenga chama hicho.
Inatubidi sisi tulioshinda tuwe karibu zaidi na wale ambao tulikuwa tunapambana nao, kwa maana ya kuvunja makundi, kwa sababu bila kuvunja makundi, hii tunayosema tujenge chama, tujenge jumuiya, tujenge nchi, haitawezekana. Mtabaki kulumbana wakati wenzetu wanaendelea kufanya kazi. Uchaguzi tulichobakiza ni kujenga chama, kujenga jumuiya na kujenga nchi yetu.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora, Munde Tambwe, amesema mkakati walionao ni kuhakikisha umoja huo unakuwa na miradi yake ya kuwaingizia fedha badala ya kuendelea kuwa tegemezi.
UWT sasa iwe na nguvu za kujitegemea. Haiwezekani kila mkutano wa UWT mnatafuta michango. Wao mnawachangisha siku akiwa hana mkutano ufanyiki. Kwa hiyo UWT ikiwa na miradi yake, ikiwa na pesa zake, inaweza ikaamua kufanya mkutano kipindi chochote tu. Kuna kipindi mwenyekiti wa UWT wanaweza kuona hali imechafuka sehemu fulani, wakaamua kwenda kufanya mkutano kwenye kata fulani wao wenyewe tu bila kumtafuta mtu kuomba msaada wala kufanya nini. Kwa hiyo mgeni rasmi, tukuhakikishie tuna mpango mkakati wa miradi, lakini tuna mpango pia mkakati wa kujua miradi iliyotangulia inakwendaje.
Mkutano huo ulikuwa na ajenda kubwa moja ya kufanya tathmini ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana na kuweka mikakati ya kuimarisha umoja huo ambao unadaiwa kuwa ndio jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.